Yes bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mtazamaji wetu wa BeaTV? Karibu sana katika channel yako bora sana, channel ambayo inakupa updates na habari mbalimbali za kimichezo na burudani kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. So make sure una subscribe, una like, una share pia na comment ili uweze kuwa wa kwanza kupata updates zetu za kimichezo na burudani ambazo zinazidi kujiri na kutendi kwenye mitandao ya kijamii. Hii leo nenda kukuletea wachezaji ambao wameongeza mkataba ndani ya Young Africans, lakini pia wachezaji ambao wataachana, amini Young Africans imeweza kuachana nao na kuwapa mkono wa kwaheri. Lakini mchezaji wa kwanza kabisa nadhani wengi mnafahamu kwamba Stephane Aziz Ki tayari ashapewa mkono wa kwaheri na hatokuwa katika kikosi cha wananchi Young Africans kuelekea msimu ujao 2025-26 kwa sababu Stephane Aziz Ki tayari ni mchezaji wa Wydad Athletic Casablanca. Kuondoka kwa Stephane Aziz Ki, Young Africans ilifanikiwa kuingiza bilioni 1 na milioni 700 kwenye akaunti yao, ambapo kati ya wachezaji wote ambao Young Africans imeweza kuwapa mkono wa kwaheri wote wamemaliza mkataba, especially Stephane Aziz Ki ambaye yeye aliweza kuuzwa kwenye kikosi hicho cha Wydad Casablanca kwa bilioni 1 na milioni 700. Lakini mchezaji mwingine ambaye amepewa mkono wa kwaheri ni mwamba wa Lusaka, Chama Clatous, mwamba kutoka Zambia, au sio bwana? Chama Clatous ambaye alitua ndani ya Young Africans kwenye dirisha kubwa la usajili iliyopita, kwenye baada ya msimu wa 2023-24 kumalizika na akakitokea Simba Sport Club. Baada ya kutua Young Africans aliweza kusaini mkataba wa mwaka mmoja. Baada ya msimu huu kumalizika, Young Africans haikuona umuhimu wa kuendelea kubaki naye, haikuona umuhimu wa kuendelea kubaki na Chama Clatous kuelekea msimu ujao. So Chama Clatous ameweza kupewa mkono kwa heri au ameweza kupewa thank you na vilabu mbalimbali kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania vinahitaji saini yake, ikiwepo Azam FC wanapambana kuhitaji saini yake, Singida Black Stars wanapambana kuhitaji saini yake. So Chama Clatous yeye pia hatokuwa ndani ya kikosi hicho. Lakini pia mambo mengine ni Dr. Khalid Aucho, kama nilivyokuwa nikiripoti hapo awali kuhusiana na Dr. Khalid Aucho kuondoka ndani ya viunga vya wananchi, kuondoka ndani ya mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara. Dr. Khalid Aucho ambaye amedumu kwa takriban misimu minne, ambapo alitua ndani ya kikosi hicho kwenye msimu wa 2021-22, akadumu 2022, 2023, 2023, 2024, 2024, 2025, na msimu yote hiyo minne ambayo ameweza kudumu ndani ya Young Africans ameweza kutoa makombe yote ya NBC Premier League, lakini pia makombe manne yote ya CRDB Federation Cup. Dr. Khalid Aucho pia naye ameweza kupewa mkono kwa heri. Hii ni baada ya mkataba wake kumalizika. Yeye amepata ofa kubwa sana kutokea Vietnam na Young Africans wamepanga kumwaga kwa heshima, wamepanga kumwaga kwa heshima kubwa sana kweli kweli, kutokana na mchango mkubwa, kutokana na profile yake kubwa, kutokana na mchango mkubwa sana ambao ameweza kuonyesha ndani ya kikosi hicho au ndani ya timu hiyo ya Young Africans. Kuondoka kwa Khalid Aucho, mashabiki wengi wanaumia, mashabiki wengi wanamwaga machozi kuondoka kwa mwamba huyo, kiungo bora sana kuwahi kutokea katika ligi ya Tanzania, mwamba kutoka Uganda Dr. Khalid Aucho hatokuwa ndani ya mabingwa hao watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara, na yeye yupo tayari kuondoka ndani ya Young Africans. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti picha, anasema alhamdulillah, anakuweka kopa za love ya Young Africans, kopa za kijani na njano. Hii inamaanisha kwamba anaondoka, lakini anaondoka kwa masikitiko makubwa, kwa sababu Young Africans ni moja ya klabu ambayo imeweza kumpa umaarufu mkubwa, ni moja ya klabu ambayo imeweza kumpa profile kubwa sana. Ujio wa Dr. Khalid Aucho ulikuwa na mashaka mashaka, lakini baada ya kufinga Young Africans ameweza kuonyesha performance kubwa, na sasa rasmi anaondoka, na sasa rasmi anawaaga wananchi Dar es Salaam Young Africans. The Tank mwamba kutoka Uganda anaondoka ndani ya Young Africans na ameweza kupewa mkono wa thank you au mkono wa kwaheri kupitia peji ya Young Africans, kupitia app ya Young Africans. Lakini pia mchezaji mwingine ni Kennedy Musonda. Kennedy Musonda ambaye aliwaaga Young Africans mapema sana kabisa, wiki tatu zimepita, aliweza kuwaaga rasmi, lakini hii leo hapo jana Young Africans naye pia Wameweza kumwaga rasmi kupitia peji yao, I mean kupitia kwenye app ya Young Africans. So Kennedy Musonda pia naye hatakuwa ndani ya Young Africans, lakini pia yeye tayari amepata timu, ameshapata timu hivi sasa na ameshatambulishwa kwenye timu hiyo. Na Kennedy Musonda mkataba wake ulikuwa umemalizika, Young Africans ikaona sio lazima au haikuona umuhimu wa kumwongezea mkataba mwingine na kuendelea kubaki naye kuelekea msimu mwingine wa 2025-26. Lakini pia mchezaji mwingine huyu hivi sasa hajaweka wazi kama ataondoka au atabaki ndani ya Young Africans, kwa sababu Young Africans wameweza kuwapa mkono kwa heri wale wachezaji wa kigeni, au sio bwana? Aziz Andabwile hivi sasa yeye kupitia app ya Young Africans hajaagwa rasmi ndani ya kikosi cha wananchi Young Africans, lakini kuna tetesi kwamba mchezaji huyo anaweza akapelekwa kwa mkopo kwenda kwenye klabu ya Singida Black Stars. Ni je, itakuwa vipi? Kwa sababu Young Africans ishawapa mkono kwa heri kwa wale wachezaji ambao wamemaliza mkataba, lakini wale wachezaji wa kigeni. Aziz Andabwile, kwa taarifa ambazo zimeweza kutufikia ni kwamba mchezaji huyo Young Africans inapanga kumtoa kwa mkopo kutoka ndani ya Young Africans kwenda Singida Black Stars. Vilabu vingi vimetuma ofa kwa wenye uongozi wa Young Africans vikihitaji huduma ya Aziz Andabwile. Lakini pia mchezaji mwingine ni mwamba huyo hapa Jonas Gerard Mkude. Rasmi Jonas Gerard Mkude amepewa mkono wa kwaheri na Singida Black Stars ipo kwenye hatua za mwisho kabisa kukamilisha dili la Jonas Gerard Mkude. Kwa wachezaji wa wazawa, Jonas Gerard Mkude ndiye mchezaji pekee ambaye ameweza kupewa mkono wa kwaheri na mkataba wake ulikuwa umemalizika, na Singida Black Stars ipo kwenye hatua za mwisho kabisa za kumalizana na Jonas Gerard Mkude. Jonas Gerard Mkude ambaye alitua ndani ya Young Africans kwenye msimu wa 2022, 2023, 2024 akitokea Simba Sport Club. Jonas Gerard Mkude sasa rasmi ameondoka ndani ya Young Africans, amepewa mkono wa kwaheri na hatakuwa ndani ya kikosi cha wananchi Young Africans kuelekea msimu ujao 2025 2026. Singida Black Stars kama nilivyokuambia hapo awali kwamba inapambana na ipo hatua nzuri kabisa ya kukamilisha dili hilo la Jonas Gerard Mkude ili aweze kujiunga na timu hiyo ya Malkia Singida Black Stars. Performance yake kubwa imekuwa ni ndogo sana na mchango wake mkubwa ndani ya Young Africans umekuwa ni mdogo sana. Lakini pia mchezaji mwingine ni Jonathan Ikangalombo. Jonathan Ikangalombo, mtazamaji wetu wa BeaTV, ni kwamba hajaagwa rasmi na Young Africans kupitia app ya Young Africans. Mchezaji huyo kwenye majina yale ya wachezaji ambao wameweza kuagwa, Jonathan Ikangalombo hayupo Jonathan Ikangalombo. Pengine Young Africans bado ina wachezaji ambao itawapa thank you, lakini mpaka hivi sasa taarifa yake Jonathan Ikangalombo ya kuagwa ndani ya Young Africans haijawekwa wazi na Young Africans hawajamwaga kwenye majina ambayo wachezaji ambao wanaondoka, Jonathan Ikangalombo hayupo kwenye majina hayo. Je, itakuwa vipi? Kwa sababu Jonathan Ikangalombo bado yeye ana mkataba na Young Africans. Young Africans ilikuwa na mpango wa kumtoa mchezaji huyo kwa mkopo au kuvunja mkataba na mchezaji huyo, ila taarifa mpaka hivi sasa haijawekwa wazi kama Young Africans itaweza kuachana na mchezaji huyo ama vipi, kwa sababu Jonathan Ikangalombo aliweza kujiunga na Young Africans kwenye msimu wa dirisha dogo la usajili, dirisha la Januari, akitokea kwenye kikosi cha kwenye kikosi cha AC Vita Club ya DRC ya Congo, na aliweza kusaini mkataba wa mwaka mmoja. So mkataba wake utamalizika mpaka msimu ujao kwenye dirisha dogo la usajili, msimu wa 2025 2026. So dili la Jonathan Ikangalombo kuondoka ndani ya Young Africans bado halijaweka wazi na taarifa hiyo bado haijaweka wazi, licha ya mchezaji huyo kucheza chini ya kiwango tangu atue ndani ya Young Africans, na watu wengi walikuwa wakizungumza na kusema kwamba mchezaji huyo aweze kuondoka ndani ya kikosi hicho. Lakini naenda kukupa wachezaji ambao wameweza kuongeza mkataba ndani ya Young Africans. Hapo juzi Mudathir Yahya Abbas aliweza kusaini mkataba rasmi na aliweza kuongeza mkataba rasmi ndani ya kikosi cha Young Africans, ambapo mchezaji huyo aliweza kusaini mkataba wa miaka miwili. Mwamba Zanzibar Greatest kutoka Zanzibar Mwamba huyo ameweza kuongeza mkataba wa miaka miwili mpaka msimu 2027 2028. Mudathir Yahya basi ambaye aliwekewa na ofa kubwa kwelikweli na Simba Sport Club, lakini aliwapa kipaumbele namba moja Young Africans, na Young Africans wakaona isiwe tabu, wakaingia naye tena mezani kuhakikisha wanajadili masuala yote ya kimikataba ili mwamba huyo aweze kuendelea kusalia ndani ya Young Africans, na kila kitu kimekamilika, kila kitu kilikamilika vizuri kabisa. Na mchezaji huyo juzi siku ya Jumanne aliweza kusaini mkataba wa kuendelea kubaki na mabingwa hao watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara. Ameamua kuwapa kipaumbele namba moja Dar es Salaam Young Africans. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye tayari ameongeza mkataba ni Dickson Job. Dickson Job, mtazamaji wetu wa BeaTV, ni kwamba tayari mchezaji huyo ameshaongeza mkataba kitambo kabisa. Hivi sasa ni mwezi umepita baada ya msimu kumalizika tu pap, mchezaji huyo aliweza kwa sababu yeye alisitisha mazungumzo na vilabu vyote ambavyo vilikuwa vikimhitaji, akawapa kipaumbele namba moja Young Africans, The Shark Big Brand Defender, captain msaidizi wa Young Africans Dickson Job, ambaye alisaini mkataba wa miaka miwili wa kuendelea kubaki ndani ya mabingwa hao watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara. Aliamua kuwapa kipaumbele namba moja na mchezaji huyo kufanikiwa kusaini mkataba wa miaka miwili, na kila mwezi Dickson Job atakuwa akilipwa milioni 16 za Kitanzania, fedha milioni 16 za Kitanzania ambazo ni mshahara wake kila mwezi, au sio bwana? Mwamba ambaye alikuwa anawindwa na vilabu mbalimbali kutoka ndani na nje ya mipaka Tanzania. Kaizer walituma ofa, Simba walituma ofa, Azam FC pia walituma ofa, lakini zote alisitisha mazungumzo na kuwapa kipaumbele na kuwasikiliza Young Africans. Na Young Africans hawakuwa na cha kuzungumza, hawakuwa na lolote kabisa la kujadili, kwa sababu Dickson Job ni mchezaji wao bora kabisa, mchezaji wao muhimu katika kikosi hicho cha Dar es Salaam Young Africans. Lakini pia mchezaji mwingine ni Max Mpia Nzengeli, Mbappe wa Kindu, mwamba kutoka Kindu. Taarifa ambazo zilikuwa zikijina kutrend kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba Max Mpia Nzengeli atatua Simba. Nadhani mtazamaji wetu wa BeaTV ulikuwa ukiangalia picha ambazo Max Mpia Nzengeli amevalishwa t-shirt au jezi za Simba Sport Club. Watu wanasema Max ataenda Simba, wengine wanasema ataenda Kaizer, wengine wanasema ataenda wapi. Wengi walikuwa wanakizusha kwenye mitandao ya kijamii, lakini sasa nikwambie tu kwamba wiki tatu zimepita, Young Africans waliweza kumalizana na Max Mpia Nzengeli. Max Mpia Nzengeli ambaye alikuwa kwa mkopo kutokea AS Maniema ya DRC ya Congo, ni sasa rasmi Max Mpia Nzengeli mchezaji halali kabisa wa Young Africans kwa mkataba wa miaka miwili. Max Mpia Nzengeli ambaye ni mchezaji muhimu kabisa katika kikosi cha wananchi Young Africans, na sio kikosi cha wananchi Young Africans bali kikosi cha kwanza cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Amekuwa na mchango mkubwa, amekuwa na mchango bora sana, na Young Africans ikaona isiwe tabu, ikamwongezea mkataba wa miaka miwili wa kuendelea kubaki katika kikosi hicho. The Osborne mwamba kutoka Kindu, Mbappe wa Kindu, miaka miwili mpaka msimu 2025, 2026, 2027 kwa mkataba wa miaka miwili. Aliweza kuzima zile tetesi, aliweza kuzima yale maneno yote ambayo yalikuwa yakizidi kujiri na kutenda kwenye mitandao ya kijamii, yakimhusisha kujiunga na Simba, yakimhusisha kujiunga na Kaizer, yakimhusisha kujiunga na timu mbalimbali ambazo zilikuwa zikimhitaji. Na sasa Max Mpia Nzengeli akaamua sasa kusaini mkataba wa miaka miwili ndani ya mabingwa hao watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini pia mchezaji mwingine ni mwamba huyu hapa ambaye anaitwa Pacome Zouzoua, au sio bwana? Nadhani mtazamaji wetu wa BeaTV hivi sasa unazisikia, unatazama habari ambazo zinazidi kujina kutende kwenye mitandao ya kijamii zikimhusisha Pacome Zouzoua kwamba atatua Simba, kwamba Simba ipo kwenye hatua za mwisho, kwamba Pacome anaenda kucheza na Eddie Mpanzu, kwamba Pacome anaenda kucheza na wachezaji wa Simba, au sio bwana? Lakini tu kwambie tu kwamba wiki mbili hivi sasa zimepita baada ya Young Africans kumpa hivi sasa takriban mwezi mmoja umepita baada ya Young Africans kumalizana na Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua aliweza kusaini mkataba wake baada ya mchezo wa fainali ya wa CRDB Federation Cup kwa mkataba wa miaka miwili, akapewa pesa nzito, akapewa bonge pesa Akapewa pesa nono kweli kweli, na hivi sasa ndo maana baada ya kufika nyumbani kwa Ivory Coast aliweza kununua jumba bora sana, jumba la kifahari. Fedha hizo ni za kimkataba ambazo aliweza kusaini ndani ya mabingwa hao watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara. Dili la Pacome Zouzoua na Young Africans lishakamilika. Si kuhusiana na tetesi za Pacome Zouzoua kujiunga na Simba, tetesi hizo sio za kweli, tetesi hizo ni za kupotoshwa, ni kuachana nazo kabisa, kwa sababu Pacome Zouzoua ni mchezaji wa Young Africans kwa mkataba wa miaka 2, au sio bwana? Young Africans imeweza kuwaongezea mkataba wachezaji wao wa muhimu kabisa na kuendelea kubaki nao, ukiachana na Stephane Aziz Ki ambaye yeye aliondoka mwishoni mwa mwezi wa 5 na kuelekea katika kikosi cha Wydad Athletic Casablanca. Pacome Zouzoua ndani ya Young Africans yupo sana paka miaka 2, na hao wachezaji wengine wote ambao nimeweza kukupa. Endelea kusubscribe channel yetu ya BeaTV, lakini pia endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ikiwepo Instagram, Facebook, Twitter kwa jina la Beatus Emmanuel_TZ. Hii ni BeaTV.